Aliahidi mimi kupata roho yake. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijalia, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Kanisa lake Mungu linaitwa mvua, vijito vya baraka vinamiminwa sana, furaha ya uzima ni kuwa kati yetu. Tuimbe haleluya, tumshukuru. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake leteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yaliyopita kwetu, e Mungu tunaomba ujaze sisi sote, watakatifu wako watakasike sasa, waimbe haleluya, wamshukuru. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yaliyopita kwetu, e Mungu tunaomba watakatifu, maelfu kati watu wapate kuokoka, waimbe haleluya, wamshukuru Mungu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, niponyesha wana, ni Mwokozi wangu. Sawa, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Amena. Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna
Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe, oh, ni wewe tu, Baba, Baba, ni wewe tu, Bwana, oh, ni wewe tu, oh, ni wewe tu. Ogochibwe abecha wekulu. Ogochibwe Yesu Kristo bolenda bobe bokulu. Lato kanyelo wanjo wanjo. Lato okochi abecha wachelela magumusi yanjakulwa. Tuli babene abecha bapatino nafasi chuhanja kola ube. Lato wache ube Yesu Kristo. Lato koche ube tata makuwa watu unda. Obi watu monela pyote tata. Lato koche ube abecha. Ntole tata ule bamanga bachikola mena. Ntole ule bamanga bashamola lusuku lwongene tolo luchuhanja ube. Tole babene abecha. Bechu tole babene tata bapato nafasi chombo machiye. Ichotela belo wanju hanju abecha. Latoko cheube abecha. Tumakubo chile makomose njakulwa. Latoko cheube Yesu Kristo. Ibyo tenda tata. Yote tata ule mutu tumiela. Twachelela tumango chao Yesu kuchochi choto molamu. Mwakole abecha bakalobi etembo yetu. Mwakole mamo yetu bakalobi mlinda wetu. Byamange bele mutu eminya nochumbe welonga. Byamange bele mutu waminya tata walo. Tulimulale temitomba abecha. Yesu Kristo twachela tokanyobe tukuchose tukulamu. Chama mabe wetwalembe. Tulikutamba oli atakula obe siku chose. Tatona ngo tumesinga tofauti nobe. Tatona ngo tuna wono tofauti nobe. Moto wanju wanju tata tole mukabela obe abecha. Mikelelo ya wanga bokele awa mwitu tole tata. Malua chimana bokele awa mwitu tole tata. Kele moto funga mieko tata mi obakano ya ese. Lakini toto onda me abecha mutu watelecha. Lakini toto onda me abecha na moto kwa mjaribu chose cha tuolonga. Mwakole abecha makavule ombe to abene bene. No utachira magomosa njakulwa. Twawacha nika nyambavule ombo tuhungwa. Na tuliyano mba makene. Njose to amba mno lusuku. Woto watelechi. Mbole Yesu mwana bibo. Amen.
Wageni kama wako, jaribu simama. Okay, tunaona hakuna wageni, tushangilie basi Kristo.
Tokea kama katika Yakobo. Fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Na fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Atukuzwe Baba Mungu, Baba Mungu wa Israeli, kwani amekuja kwa watu wote na kuwakomboa, kwa watu wote na kuwakomboa, kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake mtakatifu, ya kwamba atazaliwa, kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake mtakatifu, ya kwamba atazaliwa. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe. Alitabiriwa na manabii wengi tangu kale kwamba atazaliwa na ufalme wake utatukuzwa. Kwamba atazaliwa na ufalme wake utatukuzwa. Fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Na fimbo ya enzi itanyanyuliwa toka Israeli, Israeli. Atukuzwe Baba Mungu, Baba Mungu wa Israeli, kwani amekuja kwa watu wote na kuwakomboa, kwa watu wote na kuwakomboa, kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake mtakatifu, ya kwamba atazaliwa, kama ilivyotabiriwa kwa vinywa vya manabii, manabii wake mtakatifu, ya kwamba atazaliwa. Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe, Mwokozi tutamwimbia kwa shangwe.
Ombe mwingi na Biblia taulanyi Bwana tata abecha Biblia yetu ili mutubwira utwe wa Yesu msungu chiobe enwa ya ombe Paulo yatulangisha nzira ya mwigulu lwenge lwange lwa Enwa ya ombe iya banyagese. Enwa ya ombe eka ulowe. Tatulangisha kila ya mwikulu. Lwenge lwangene lwa utulongola. Mwingi nalo lwa umwikulu. Enwa ya ombe eka ulowe. Tatulangisha kila ya mwikulu. Lwenge lwangene lwa utulongola. Mwingi nalo lwa umwikulu. Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe. Haya, na mimi ninatamani nimshukuru Mungu kwa njia ya wimbo. Tamwalika mke wangu asimame, na nitatamani wapiga ngoma wasimame pia. Tumemisi vipindi vingi, tumefika chelewa kidogo. Wapiga ngoma hawapo? Okay. Tuchangamuke, itapendeza endapo tutasimama sote kuimba kwa pamoja. Na wanaopiga kayamba wasimame, washike kayamba.
Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, jengo hili ni la Kufuatia, tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote wahudumu ambao wameshiriki kwa siku ya leo. Msimamizi, mnenaji na mwimbishaji, Mungu aendelee kuwabariki sana tena sana. Pia tunaendelea kutoa shukrani vile vile kwa wote ambao wameshiriki ibada la leo. Mungu aendelee kutubariki. Wengine hawataki hata baraka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wengine wako distrete kusimu, lakini hiyo sio vizuri. Tunaendelea na matangazo yetu, tunaendelea kukumbusha kuhusu watoto wa kubarikiwa. Mzazi, kama uko na mtoto wako, muorozeshe ili wengine watakapobarikiwa naye aendelee kubarikiwa pamoja na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tunaendelea kukumbusha mchango wetu wa Christmas, samahani. Mchango wetu wa mkutano ambao uko mbele yetu, dola 150 kwa kila familia. Tuendelee kuchangia kwa sababu pesa ndio kila kitu. Tutakodi magari na mengine yataendelea kama vile kawaida. Ukitosha nyuma maana yake tutakosa gari. Kumbe noa mguu wako kama utaweza kutembea hapa na mizuri na miguu, lakini kama hautaweza basi mchango wako, mchango wangu unahitajika utolewe mapema. Jina la Bwana libarikiwe ili ya kuboresha safari yetu. Vile vile tunaendelea kukumbusha mchango wa chakumi, sadaka sio mchango, samahani, sadaka ya chakumi kwa wafanyakazi wote. Kwa wafanyakazi wote tunakumbuka chakumi leo tariki 9 ya mwezi wa 3. Nikidhani tumeshapokea wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kukumbusha wale ambao wanataka kubatizwa. Wenye hawajabatizwa, jaribu kujiorozesha. Hata Yesu alibatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshiriki leo watu 102. Sadaka ya leo, sadaka ya Injili dola 28. Hii sadaka ya Injili, acha kwanza niseme kidogo hapa. Niko na rekodi zote hapa. Hii sadaka ya Injili haipandaki. Wiki jana ilikuwa hiyo hiyo pesa. Bwana Yesu atuhurumie. Hii sadaka ya Injili ndio tulitoa tena, ni kama tu walitosha huko wakatia huko. Bwana Yesu atuhurumie. Tujaribu kutoa sadaka kwa sababu pesa ndio kila kitu, nazoea kusema vile. Sadaka ya Injili dola 28, sadaka ya ujenzi dola 32, sehemu ya 10 dola 100, sadaka kawaida dola 40, jumla yote ni dola 200. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini libarikiwe, tunaomba tumeshuka. Wiki jana ilikuwa dola 218. Tunapoteza ngapi? Dola 80 yote. Sijui kuomba huko. Ya, tunaendelea kukumbusha watumishi wote. Watumishi wote wanaombwa kubaki kisha ibada. Pia tunaendelea kukumbusha ibada letu la maombi kila siku ya posho, wala kila siku ya Jumamosi, wala kila siku samedi kwa wale wa Faransa, Waingereza Saturday. Kila mtu aende anasikia pale, ni ibada letu la maombi. Tunawaalika wote twende kumuomba Mungu. Haya ndio matangazo yetu. Tunamwalika mchungaji, karibu baba.
Kwa nafasi hii ninasimama kualika Daudi Amuri pamoja na Sela, wana neno la kusema kwa ajili ya kanisa, wapite mbele na tusikie ule ujumbe ambao wanaambia kanisa. Na hiyo dhambi ya kusema sana, nimetaka niwaweke wazi ili mtoke hapa munaelewa. Kwa hiyo kama familia ya Sela ingesema ya kwamba sisi Hatujawasamehe hawa watoto, tusingewasamehe leo. Tuko pamoja? Tusingewasamehe kwa sababu walianza kutengeneza kule nyumbani, basi sisi kanisa tumekuja kuidhinisha. Na Bwana atubariki. Amen.
Semaye sio mimi. Ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Bali si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi. Si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Si mimi, si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema, sio mimi.
Ndiyo ndugu zangu, nimeshukuru mara tena kusimama mahali hapa kwa siku ya leo. Kama kawaida, sina haja ya kujitambulisha kwa sababu walio wengi wananifahamu. Kwa njia hiyo sina budi ya kujitambulisha. Aliposimama hapa mchungaji kukaribisha wageni, hakuna hata mgeni mmoja aliyepatikana hapa. Yaani sote ni watoto wa nyumba. Na kulingana sote ni watoto wa nyumba, ina maana nyewe wote mnanifahamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini labda angekuwepo mgeni, tungepaswa kujitambulisha kwa sababu hatufahamu. Na mimi nimekwenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusimama tena mahali hapa katika jengo hili la Mungu ili kuweza kutoa kile ambacho Mungu amekiandaa kwa siku ya leo. Na ieleweke kwamba hatutakuwa wachoyo katika neno la Mungu. Ni lazima tutakwenda kulitangaza kama vile lilivyo. Sema amen. Nilipokuwa mahali hapo, nilikwenda kusikia wimbo wa waimbaji. Waliimba wimbo mzuri sana ambao Roho amewatangulia, kwa sababu ndilo somo la leo. Hata na mimi nimekwenda kushangaa, imenishangaza ili Roho atangulize kile ambacho mimi nilikiandaa na kanisa alikuwepo. Ina maana ni mapenzi ya Mungu. Sema amen. Tena ilinipendeza sana kwa wimbo wa mwisho ambao Roho amekwenda kuutafasiri, akasema kwamba iambie kanisa kwamba si mimi ni Bwana. Sema amen. Na kwa sababu si mimi ni Bwana, nitakachokiongea ni Bwana ndiye amesema. Kwa hiyo sina budi ya kukionea wivu, isipokuwa nitakiongea kama vile kilivyo, kwa sababu si mimi ni Bwana anasema. Sema amen. Ndiyo, nimuombe mtumishi wa Mungu, fungua Biblia, fungua Biblia Kiswahili cha Zanzibar, kwa sababu ndio kinazungumza sana vizuri hicho Kiswahili. Hii Biblia yangu Kiswahili chake ni kizuri, lakini kinapinda pinda. Kwa hiyo nikuombe, fungua kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 3 kistari cha 3 hadi 5. Ni hapo tutakwenda kulitoa neno la Mungu.
Tunasoma kitabu kilichoandikwa na Musa cha Kutoka sura 3 mstari wa 3 hadi 4 Hadi 5 tunasoma.
Hadi 5. Ndio.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Amen.
Sema amen.
Sema amen kanisa.
Amen.
Hapo ndipo kuna somo letu la leo. Mengi Roho atakwenda kuyapambanua huko baadaye. Ni kwamba kila leo ninaposimama hapa, hili neno wanalieleza sana kwamba mahali hapa ni mahali pazito. Ninapoongea pazito, walio wengi sijui wanaelewa uzito au walio wengi hawaelewi uzito. Nilipokea swali siku moja, mtumishi, ulisema kwamba sehemu hii si sehemu ya kwenda hivi, si sehemu ya kwenda hivi, unaweza kutuambia nini? Naliyajibu kwa ujanja, sema amen. Lakini kweli mahali hapa ni mahali patakatifu na pana sababu zake. Okay, tunaingia kwenye somo letu. Ni kwamba kitabu cha Kutoka kimeandikwa na Musa, na tunapoongea kwamba kimeandikwa na Musa, wasomi wengi wa Biblia wanasema tunakosea. Musa hajaandika kitabu, isipokuwa kimeandikwa na Mungu kupitia mtume wake Musa. Sema amen.
Amen.
Na maana kitabu cha Kutoka mwandishi ni Mungu kupitia mtumishi wake Musa, ili aweze kumwambia mambo yaliyopita na yale yatakayokuwepo. Na ndio maana tumekwenda kuona Musa anakwenda kutafasiri mambo ya tangu uumbaji, na yeye si mtu ambaye alikuwa kabla ya Adamu, lakini yeye alipaswa kujua mambo ya kwanza ya mwanzo kabisa. Yaani hiyo ilimaanisha kwamba Mungu ndiye mwandishi wa kile kitabu na Mungu tena akakifasiria. Inaeleweka kwamba Musa alikuwa nani? Musa alikuwa mwana wa Amramu na Yokebedi, ndugu yake akiwa, yani umbo lake walikuwa ni Haruni na Miriam. Yaani katika kuzaliwa kwa Musa walikuwepo nafsi tatu, wakiwa wanaume wawili na mwanamke mmoja, ndugu yao Miriam. Lakini pia leo somo letu tutakwenda kujifunza sana kuhusu kuvua viatu. Tema yetu ya leo inaendana na kuvua viatu. Kuvua viatu. Lakini pia kuna swali, je, kiatu maana yake nini? Na nacho kina faida gani kwa kukivua? Kiatu maana yake nini? Nacho kinaweza kuwa ni sababu gani ya kukivua? Mambo hayo tutayapata. Cha kwanza, katika ufafanuzi somo letu linasema kwamba kiatu ni aina ya kitu kinachovaliwa miguuni ili kuzuia mambo kadhaa ambayo yaweza kuumiza miguu, mfano miiba, mawe na kadhalika. Hiyo moja ni sababu na lengo la mtu avae viatu, kwa sababu ya kuzuia kile ambacho kinaweza kuumiza miguu. Na kinachoweza kuumiza miguu mara nyingi tunaiona ni miiba, mawe na mambo mengine kadha wa kadha. Hayo yapo katika somo letu. Katika somo hili pia tutaona aina tofauti za viatu vinavyozuiliwa ambao mtu, yani tofauti za viatu vinavyomzuilia mtu katika maisha yake ya kiroho. Haya pia tutayapata katika somo hili. Musa alikuwa na viatu miguuni mwake. Mungu hakumtaka afikie mahali patakatifu, bali ilimbidi kwanza avivue ndipo azungumze naye. Ina maana wakati Musa alipokuwa akitembea, alikuwa mtu anayezoea kuvaa viatu.
Na alipofika sehemu, alipoangalia nyuma, alipoangalia mbele, aliona kichaka. Sijui kichaka tunaweza kukizungumzaje. Aliona kichaka ambacho kimewaka moto. Yaani kichaka ni mojawapo ya mfano wa kitu fulani ambacho kinakwenda kuwaka moto. Alipokiona kile, alijaribu kukisogelea ili aangalie, asogee kabisa aangalie. Lakini wakati aliposogelea, sauti ya Mungu ilimjia. Akasituka, sauti inasema, Musa, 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 vua viatu vyako, maana mahali hapo unapopafika ni mahali patakatifu. Hiyo tutayapata katika somo hili. Lakini pia somo letu linasema kwamba Musa alipoambiwa avue viatu, hakusita kuvua. Na katika kuvivua ni hapo alitimiza mapenzi ya Mungu kwa kwenda kuwaondoa wana wa Israeli katika utumwa wa Farao. Ina maana wakati Mungu alipomwambia Musa avue viatu, alikuwa na lengo maalum. Alikuwa malengo maalum ili Musa aweze kutimiza mapenzi yake, mapenzi yake ya ukombozi. Maana asingeweza kwenda mahali kuwatoa wana wa Israeli na yeye akiwa na viatu mikononi, akiwa na viatu miguuni, asingeweza. Ilimbidi kwanza avue viatu, ndipo atapata nafasi ya kufika mahali pale. Lakini somo letu linakwenda kukazia hivi: kuvua viatu ni kutimiza mapenzi ya Mungu ili mtu aweze kuwa na uharaka wa kuweza kuyabeba mizigo ya mtu mwingine. Ina maana kuvua viatu ina aina nyingi. Lakini kabla tujafikia hapo, naomba msomaji asome Galatia 6:2 na 3. Sijui maandiko yanasemaje.
Waraka wa Paulo kwa Wagalatia
6:2-3.
6:2-3.
Ndio.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Ndio.
3. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Ndio.
Tunaendelea 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Amen.
Ndio, jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana hapa tulisikia waimbaji waliongea maneno mazuri sana. Waimbaji walipoimba wimbo wao walisema kwamba tunafanya kazi gani? Leo niko kwa shetani, leo niko kwa Mungu, leo niko kwa shetani, leo niko kwa Mungu, lakini sina aibu ya kuingia katika jengo la Mungu. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. Waimbaji walipoimba huu wimbo, ina maana Mungu aliwavuvia. Mungu aliwavuvia ili waweze kulieleza kanisa kwamba si halali, si jambo mzuri ukiwa sehemu ambao sasa wewe hautaki kusimama imara katika neno. Inatakiwa mtu asimame imara katika neno la Mungu. Si kwamba leo uko hapa, leo uko hapa, leo uko hapa, haujihisi aibu. Sisi tutakwenda mbinguni. Sababu yetu ya kuwa ndani ya kanisa ni kwenda mbinguni. Sema amen. Hatuna sababu nyingine katika ibada la Mungu isipokuwa ndani ya ibada la Mungu sababu yetu kubwa ni kwenda mbinguni. Inawezekana kuna wengine wana sababu zao, lakini Wakristo wanaojengwa imara na Roho wa Mungu, lengo na sababu kubwa Ya kuwa ndani ya kanisa la Mungu ni kwenda mbinguni. Na mtu aliye na sababu za kwenda mbinguni ni mtu anayejitunza. Ni mtu anayejitunza sana katika maisha yake ya kiroho. Ni siri yake mwenyewe, sio kitu cha mtu kujifanyia mzaa. Unapojifanyia mzaa ni mapenzi yako wewe mwenyewe. Na ndio maana leo mimi nitakwenda kufundisha somo linalohusu kwenda mbinguni. Yaani lengo letu ni kwenda mbinguni. Sitatoa historia isipokuwa nitahimiza watu kuhusu mambo ya kwenda mbinguni, kwa sababu lengo letu ni kwenda mbinguni. Vua viatu ili uweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Somo letu linasema kwamba uvue viatu ili uweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Wakati huu hatuna masomo mengine ambayo tunaweza tukayafundisha kwa wanadamu kinyume na kuwafundisha kuhusu mikakati ya mtu kwenda mbinguni. Hatuna sababu za historia, hatuna sababu ya kitu kingine isipokuwa ni lazima tutiane moyo kwa namna ya kwenda mbinguni, kwa sababu swala la kwenda mbinguni si jambo la mzaa, si jambo la mzaa. Kuna watu wengine hawafikiri kama wataenda mbinguni. Wakati anapoona mwenzake amefariki, amepelekwa kwenye ubao wake, yeye anakwenda malaloni, anarudi, anafikiri kwamba na yeye afi. Hapana, ametangulia kwenda mbinguni. Tutajua kwamba alienda mbinguni wakati tutakutana naye mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hatuna sababu za mahistoria, tuna sababu za kuhimiza watu katika njia na katika msafara wa kwenda mbinguni, kwa sababu usipomwambia mtu sababu za kwenda mbinguni atajisahau. Na hapa tutakuwepo na mambo saba au sita ambao katika somo letu tutakwenda kujikita nayo kabisa, ambayo tutaingia nayo sana katika somo hili. Hapa tutakwenda kuona aina tatu ambayo imebeba karibuni mambo saba ambayo viatu tunavyo miguuni vinavyotuzuilia safari za kwenda mbinguni. Tuna aina tatu za vitu, lakini ndani yake ziko saba zinazotufanya sisi tuzuiliwe katika safari ya kwenda mbinguni. Na ndio maana Wakristo wamesimama hapo, wameimba wimbo wao mzuri ambao ni waimbaji ambao Mungu anawapenda na akawajalia heri, akawaambia kwamba si mimi ninayesema, isipokuwa Bwana anasema kwamba tuliambie kanisa. Sema amen. Hapa tuna aina zile nilizokwisha kuzitaja kwamba tuna aina ya vitu ambavyo tunatakiwa kuviondoa ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Naomba somaji tafadhali sana uwe haraka sana, kwa sababu tuna mengi ya kufanya siku ya leo. Somea kitabu cha Mithali, ya Mithali ya Sulemani ile 6:17.
Methali 6:17, neno la Mungu linasema hivi: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya.
Ndio uishie 17 tu.
Okay, narudia. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Amen.
Amen. Sema amen. Alipokuwa hapa msimamizi alisema kwamba mbona watu wana uchoyo wa kutokuitikia Mungu.
Ikiwa neno la Mungu linaongelewa na unaambiwa sema amen, unatakiwa kusema amen. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu yangu, nakwambia hivi, mimi na wewe, ikiwa hatujavua viatu ambavyo vimetajwa mahali hapa, cha kwanza, macho ya kiburi. Macho ya kiburi ni kiatu kikubwa sana ambacho umekivalia, ambacho kimekuzuilia wewe kupata njia ya kwenda mbinguni. Na huku wewe unajiita Kristo, mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimebatizwa. Kubatizwa hakuja kupa nafasi ya kuingia mbinguni, kinyume na wewe kuzingatia neno la Mungu ili uweze kuingia mbinguni. Sema amen. Vua kiatu ulicho nacho cha kiburi. Unafikiri kiburi ulicho nacho kwamba ni sababu moja ya mambo yako mazito ambayo inakupa faida katika ulimwengu? Ndio, katika ulimwengu unaweza ukajihisi uko vizuri, lakini katika Bwana bado una viatu miguuni. Musa alipoambiwa avue viatu, aliambiwa avue viatu kwa sababu ndani yake alikuwa na kitu. Kitu alichokuwa nacho Musa. Nafikiri siku moja mchungaji alisimama hapa akasema kwamba Musa alifanya kosa na akaitafasiri ile kosa ya Musa. Ni mojawapo ya kiato ambacho Mungu alimuona Musa alikuwa na kiato, na Musa alikuwa na kiato cha mauaji. Musa aliua mtu, lakini alitaka akaribie mahali patakatifu. Mungu akamwambia hapana, hatuendi hivyo Musa, hatuendi hivyo. Vua kiatu, piga magoti na uvue kiatu, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Sehemu hii si sehemu ya mtu kujinyakatua mwenyewe kwa sababu ya mtu mwenyewe kujihisi. Hii sehemu si sehemu ya mzaa. Mahali hapa tunaposimama si sehemu ya mzaa wala si sehemu ya mapato, isipokuwa hapa ni sehemu ya taabu na shida. Sema amen. Vua viatu vya kiburi. Msomaji amesoma pia ulimi wa uongo. Ndani yako umejaa uongo, lakini haujitambui kwamba wewe ni muongo. Uongo ulionao wa mazingizio ya kumzingizia mtu kitu ambacho unafikiri kwamba ninapoongea hivi sijafanya kosa, ni mojawapo ya kiatu ulicho nacho. Ndugu yangu, nakwambia, ikiwa hujavua uongo, haujavua kiatu cha uongo ulionao ndani yako, haujafanya kitu. Nataka nikuhimize katika safari ya kwenda mbinguni. Inawezekana labda haujui vipengele vya mtu kwenda mbinguni, na hii ni mojawapo ya vitu vinavyokuzuilia wewe kwenda mbinguni. Ndio maana nakwambia kwamba nitakufundisha njia iliyonyooka ya mtu anatakiwa kwenda mbinguni. Na njia za mtu anayotakiwa kwenda mbinguni ni kuvua viatu vya namna hii ambao Roho amekwenda kutufasiria siku ya leo. Vua uongo ndani yako ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini pia msomaji alikwenda kukazia neno lingine hapo, akasema na alisema ulimi wa uongo na umwangaji damu isiyo na hatia, yani mikono inayomwanga damu isiyo na hatia. Utafikiri labda kumwanga damu isiyo na hatia ni kuchukua kisu unampiga mtu. Yani damu isiyo na hatia ambayo wewe umekwenda kuimwaga Katika maisha yako ya kiroho bado una viatu, na ndio ile ambayo Musa aliimwaga akataka akaribie mahali patakatifu, na Mungu akamwambia Musa, twende hivyo, kaa chini, uvue viatu vyako, upige magoti, ndipo utakapofikia mahali hapa. Umwangaji wa damu isiyo na hatia. Leo tunaona ndugu zetu wameuawa Kongo. Leo ndugu zetu wanauawa Ituri. Leo ndugu zetu wanauawa masehemu fulani. Watakatifu wa Mungu wanakufa bila hatia. Na kuambia watu walio na tabia kama zile hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana atuhurumie. Hawawezi kurithi ufalme wa Mungu. Vua kiatu cha kiburi, vua kiatu cha ulimi wa uongo, na uvue kiatu ambao ni wepesi wa kumwaga damu isiyo na hatia, ili uweze kuufikia ufalme wa Mungu. Tunaingia ndani ya kanisa, hatuingie kwa sababu ya prestige. Wanasema hivyo wa France. Hatujue prestige ni nini?
Kujionyesha.
Ufahari. Hatuingie kanisani kwa ajili ya ufahari, bali ndani ya kanisa tunaingia tupate mateso ili tuweze kuufikia kilele cha ufalme wa Mungu. Usipovua viatu, ndugu yangu, ambao unavyo miguuni mwako, ya namna ya mambo haya matatu: toa sadaka, toa cha kumi, fanya mambo mengine, wewe si kitu. Unaingia hapa kwa ajili ya kujionyesha na uonekane na wewe unaingia kanisani, lakini katika ufalme wa Mungu haupo. Sababu yetu ni kwenda mbinguni. Hatuna sababu ya kuonekana na vitu ndani ya ibada. Hapana. Hatuna sababu ya kuwa na nguo nyingi. Hatuna sababu ya kuwa na ufahari mwingine, isipokuwa sababu yetu na lengo letu ni kwenda mbinguni. Lakini mambo haya bado yanakuzuilia kwenda mbinguni. Na haya ambayo tunayoongea, tutakapotoka mlangoni utakuwa umeyatupa, kwa sababu wewe si wa kwenda mbinguni. Ole. Ndio ndugu yangu, naomba soma Methali hiyo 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 6:18.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio 6:18.
18.
Ndio.
Moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Aha.
Amen.
Bwana tuhurumie. Vua kiato cha moyo wako ulio mbaya. Ndio maana somo letu imesema kwamba moyo ulio na utayari wa kufanya mabaya. Ina maana kuna watu ambao mioyo yao ina utayari wa kufanya mabaya kila leo. Kila leo. Haya tunayoongea si kwamba nimesema ndivyo mlivyo, lakini tunaongelea kile ambacho kinatuzuilia sisi tusipate nafasi ya kwenda mbinguni. Sema amen. Moyo ulio na utayari wa kutokufanya mabaya. Ndugu yangu, ondoa moyo ulio na utayari wa kufanya mabaya. Ni kiato ulicho nacho mguuni. Mabaya ulionayo inawezekana umeyatendea ndugu yako. Unapokuwa na ndugu yako, wewe ni mwepesi wa moyo wako kuwa mbaya au kutokumthamini kwamba yeye ni nani. Moyo wako kila leo unafikiria maovu mabaya tu, ndio njia yako. Na ndio maana waimbaji waliposimama hapa wakasema kwamba Kila leo mimi naenda kanisani. Walisema hivi, ndio maana nisema kwamba Roho wa Mungu ni sutwa, kwa sababu alikwenda kulifunua somo ambalo limeandaliwa mahali. Kila leo waimbaji walisema hivi, waliimba hivi, kila leo naingia kanisani. Nafikiri kwamba kuingia kanisani ndio kumpenda Mungu. Sio mimi nayesema, waimbaji ndio walisema. Mubarikiwe waimbaji, Mungu awabariki. Si mimi nayesema, ni Bwana anayesema. Kwa sababu Mungu haya nayoyasema ameshayafundisha tayari. Kwa sababu nyinyi hamushiki nyimbo. Mhubiri anaposimama, Roho wa Mungu kwanza huwa tayari ameshafundisha. Vua moyo wako ulio na tayari wa kufanya mabaya na wepesi wa miguu yako kukimbilia maovu. Hivyo ni viatu ambao ulivyo navyo. Wepesi wa miguu yako kukimbilia maovu. Wewe ndio sutwa unayetoa maneno kwa sahani unayapeleka kwa mke wa Sumari. Wepesi. Na masutwa ni wepesi, ndugu yangu. Utafikiri kwamba anatoka katika nyumba hii ameshamwambia Hamisa, ulisikia ule fulani alisema kwamba njoo utaniambia, utasema mimi njoo nilikwambia maneno yako hii. Tayari ameshakuwa pale. Vua kiatu hicho cha uwepesi wa miguu yako ya kufanya mabaya kila leo. Musa alipoambiwa avue viatu, hakusita, alivua viatu, na ndio maana alitimiza mapenzi ya Mungu. Akapata nafasi ya kuitoa taifa ya Israeli Misri. Lakini kama Musa angekataa kusema mimi siwezi kuvua viatu vyangu, kwa mpango mwingine wa Mungu ungechukuliwa baadaye ili taifa la Israeli litoke Misri. Lakini kwa sababu alikubali, na ndio maana taifa la Israeli lilitoka Misri, kwa sababu Musa alikubali kuvua viatu. Na wewe kila leo wachungaji wanasimama hapa, wanakuhubiria maneno ya Mungu, wanakupa maneno ya faraja, wanakupa neno la wewe kwenda mbinguni. Hawaja kuonea wivu wa wewe usipate nafasi ya kwenda mbinguni, isipokuwa wanatahabu mioyoni mwao ya wewe kutokwenda mbinguni. Si watu wengine wangekuwa hata na wivu. Watu wengine wana wivu, nimwambie aende mbinguni. Mimi siwezi kumwambia aende mbinguni kama hataenda kazi yake. Anaambia tu watoto wake maneno mazuri ili wenyewe wajiendee mbinguni. Na hiyo tabia alikuwa nayo Yona. Bwana tuhurumie. Hiyo ndio tabia alikuwa nayo Yona. Yona alipotumwa na Mungu, nenda Ninawi ukawahubirie taifa waache makosa. Kitu cha kwanza Yona akasema, hawa waliua baba yangu na mama yangu, waliua jamaa yangu, niwaambie ili wapone katika hatari? Siwezi. Ni lazima nikimbie ili hiyo hatari iwafikie, kwa sababu waliua ndugu zangu. Hiyo haiendi katika kanisa la Kristo. Na ndio maana Wakristo wachungaji wanasimama kila leo, wanatia kanisa moyo kwamba tuvue viatu. Hatuna wivu wa neno la Mungu kama Yona. Tunatakiwa tuwape neno la Mungu ili tukutane mbinguni, tukutane mbinguni. Vua viatu vyako ambavyo ni moyo wako ulio na utayari wa kufanya mabaya. Moyo wako una utayari wa kufanya mabaya kila leo. Haumwangalie mtu kuwa mtu, na miguu yako ni nyepesi sana kufanya mashauri mabaya ambayo hayastahili katika njia za kwenda mbinguni. Vua viatu vyako vya umbea ili uweze kwenda mbinguni. Shuka na maandiko ndugu, soma hiyo 6 ile 19.
Tunasoma Mithali 6:19 inasema hivi: Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Amen.
Bwana tuhurumie. Shahidi wa uongo na mchochezi wa fitina kati ya mtu na ndugu yake. Kila leo wewe kiatu ulicho nacho ni ushahidi wa uongo, kumshahidia mtu uongo kitu asichokifanya kwamba amekifanya. Nakwambia ndugu yangu, katika mambo haya usipoyazingatia katika maisha yako ya kwenda mbinguni, watakukuta katika ziwa la moto. Maneno haya hatuyaongei kama watu wasiookoka, tunayaongea kama watu wanaookoka. Ndio maana Roho wa Mungu anapotangulia anasema kwamba si mimi ninayesema, isipokuwa ni Bwana anayesema. Na ikiwa Bwana anasema, Bwana anasema uondoe ushahidi wa uongo, uvue viatu vya ushahidi wa uongo ambao unao kila leo maishani mwako. Wewe ndio shahidi katika mashahidi wote. Watu wanaposozana, mwite Asumani ndio shahidi alikuwepo. Sakina na Hamisa wanaposozana, alikuwepo Hamisa. Haruna na Kiza wanaposozana, alikuwepo Hamisa. Lakini ushahidi wako ushahidi mbaya, ambao ushahidi ulio na laana ndani yake. Nakwambia ujitabishe namna zote, vaa viatu vyako, ingia makanisani, vaa nguo zako, fanya kingine, ikiwa haujavua kiato cha ushahidi wa uongo, wewe ni bure. Utaishia kuvaa nguo zako nzuri, viatu vyako vizuri, muonekano wako mzuri, unajipendeza wewe mwenyewe. Unafikiri unapojipendeza kwamba unampendeza Mungu, kumbi unaumiza moyo, unajiumiza mwenyewe. Mtu waga anajichoma mwenyewe bila kujua. Na hii ni wembe ambayo inakuchoma. Shahidi wa uongo, shahidi wa uongo na mchochezi wa fitina kati ya ndugu. Tunatakiwa kuwa tayari ndugu zangu, tuwe na utayari kabisa wa kuwa na huruma ya kazi ya Mungu iliyo ndani yako, ili uweze kuilinda na usalama. Usipoilinda na usalama, itakuponyoka, na ikikuponyoka kuipata ni shida. Achana na uongo, tenda mema. Achana na ushahidi wa uongo, ukatende mema, na usio mwepesi wa fitina, kuchochea fitina kati ya wandugu. Kuna watu walio na mazoea ya kuchochea fitina kati ya ndugu na ndugu. Anafikiri anapochochea fitina kati ya ndugu na ndugu, hapa katikati ana kila anachokitafuta yeye, ana kila anachokitafuta yeye. Nikimsozanisha huyu na huyu, mimi nitapata hii nafasi. Ndugu yangu, hacha uwepesi. Hata makanisani tulimo, tuache uwepesi. Hata makazini tunakokwenda, utafikiri nimchonganishe mfanyakazi mwenzangu na bwana wangu wa kazi. Lengo lako ni wewe upate nafasi.
Nakwambia mbinguni hauendi. Mbinguni hauendi. Ndugu ni ndugu. Ndugu ni ndugu. Unatakiwa kuwa na umoja na ndugu yako. Na ndugu yetu ni muumini mwenzako. Sema amen. Muumini mwenzako ni ndugu yako ndani ya ibada. Kwa hiyo hautakiwi kumvalia viatu vya uongo na uwepesi wa kuchochea fitina kati ya yeye na ndugu yake au kati ya yeye na bwana wake wa kazi. Haitakiwi. Kwa namna hiyo, tunapotimiza mambo haya, tutakuwa tumetimiza mapenzi ya Mungu kwa namna ya kwenda mbinguni. Tutakuwa tumetimiza mapenzi ya Mungu kwa njia ya kwenda mbinguni. Tena na kazia, na si mimi ni Bwana. Kanisani hatuna faida. Ndani ya kanisa hatuna faida. Na ndio maana Mfalme Sulemani, tunapomwangalia Mfalme Sulemani, Mfalme Sulemani alikuwa na vitu vingi sana. Kama ni hao wanawake ambao tunawapenda sana, alikuwa na 1000. Alikuwa na wanawake wangapi? Mfalme Sulemani alikuwa na wanawake 1000. Wanawake wa ndoa 300. Wale wa ndoa, yeye kufunga nao ndoa 300. Masuria 700. Lakini hawakumpa nafasi ya kuingia mbinguni. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Ina maana katika ulimwengu hatuna sababu ya kuwa na vitu. Hatuna haja ya vitu. Anayetafuta vitu ndani ya kanisa anahangaika. Hajui anachokifanya. Hajui maisha yake yakoje mbele ya wakati. Hajui uwepesi wa miaka yake ni mingapi. Cha muhimu ni kutengeneza maisha yako na Kristo. Unapotengeneza maisha yako na Kristo, kwa uhakika nakwambia Mungu atakubariki. Na utakwenda mbinguni, utaingia mbinguni na utakaa na amani na salama katika mbingu. Tusichochee fitina kati ya ndugu na ndugu. Au tusichochee fitina. Hamisi anataka kumuoa Asina. Sasa mtu mwingine anatoka, huyo Asina anakuweka mbea, achana naye. Mimi nakuambia kama ndugu yangu, angalia Asina anakuweka hivi, umwache Asina mwenyewe na mambo yake. Sema amen. Mwache Asina na mambo yake. Haujaambiwa wewe uwe msuluhishi. Hapana. Ni umbea. Vua kiatu cha umbea. Vua kiatu cha umbea, kwa sababu mambo ya Asina inamuhusu Asina na Mungu wake. Wafalme wa zamani, kuna walio wengi sana ambao walipoteza mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uwepesi wa miguu kukimbilia maovu. Kuna walioua wengine, kuna waliofanya kile na kile, kuna waliofanya kile na kile, wakifikiri kwamba ndio mapenzi ya Mungu. Lakini mwishowe Biblia ikawaambia kwamba hatuendi hivyo. Mapenzi ya Mungu ni mtu kujikana, mtu kujiona si kitu, mtu kujiona hana ufahari. Tunapotafuta njia ya kwenda mbinguni, cha kwanza tujiona hatuna ufahari. Lakini ukijifanya mfahari, ingekuwa heri hata ungetafuta shirika ya huduma ili ufanye kazi. Nilishukuru mtu mmoja pale kambini, nilipoingia kwenye kanisa fulani pale, alipofundisha, nafikiri tena ile neno nililiongea hapa, akasema hivi, Jamani, ndugu zangu wa Kristo, nataka niwaambie kwamba anayetaka kupata kazi, Samia ana kazi. Kanisani hatuna kazi, tuna taabu. Unapomuona mama katibu hapa ana taabu. Unapoona wachungaji hapa wana taabu. Usifikiri kwamba wamekaa hapo kwa sababu wao ni ufahari. Kanisani hatujaomba ufahari. Wana ziki kubwa ili waweze kupata ufalme wa Mungu. Lakini wewe labda umejiona ndio wepesi wako, ndio eneo lako la wepesi. Ndio utakuwa wepesi, lakini utaukosa ufalme wa Mungu. Na cha muhimu tulicho nacho ni kupata ufalme wa Mungu. Ndio faida ya ulimwengu, kwa sababu siku baada ya siku utakuwa ni marehemu au utakuwepo hapa duniani. Na cha kutengeneza ni wewe kuwa sambamba na mapenzi ya Mungu. Kwa sambamba na mapenzi ya Mungu. Sitafute vitu vya ulimwengu, niwe tajiri, niwe mfalme, niwe hivi, niwe hivi, ni mambo ya ulimwengu. Na ndio maana wafalme wanaendelea kuuana kwa sababu ya kutafuta vyeo, kutafuta vyeo wenyewe kwa wenyewe, kutafuta vyeo. Pale juzi nilisikia information moja kwenye runinga, wakasema kwamba Kabila amekimbia, amekimbilia sehemu fulani huku, ameona vita vya Kongo hawatawaviweza. Unaona, wameshaua watu wengi, wameshafanya mambo mazito, lakini sasa ndio wanakuwa na ufahari sasa wakwenda wanakimbia, kwa sababu wameshatenda mabaya, wameshakuwa wepesi wa kumwaga damu, wameshafanya kile na kile ambacho ni maovu ya ulimwengu. Lakini mwisho wake tu siku mbili siku tatu atalala mauti. Je, Biblia ikauliza imemfaidia mtu nini apewe ulimwengu wote na fahari zote ziwe zake, lakini mwisho kose ufalme wa Mungu? Itamfaidia nini huyu mtu? Kama tunakupa, mchungaji anakuambia kwamba wewe Sakina ulio nakupa hivi vyote vitu hivi vyote hivi na hii yote mamiziki na hivi vyote tunakupa viwe vyako, lakini siku ya mwisho hauna ufalme, na wewe unachukua unaenda kuvipanga nyumbani mwako, unaona kwamba una fahari na kupoteza maisha yako siku za mwisho. Kuna faida gani? Kuna faida. Faida iliyopo ni kulinda moyo wako. Linda moyo wako. Vua viatu miguuni, viatu vya umbea, viatu vya kumwaga damu isiyo na hatia, viatu visivyotakiwa wewe kuwa navyo miguuni. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, uvue viatu. Lakini ikiwa hautaki kwenda mbinguni, baki kama ulivyo. Neno hilo likae kwangu na kwako kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, Bwana wangu, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana Chukua utakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana wangu, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana wangu, Bwana nitakuona mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.